Hello and welcome to Juzi ya Kuogofya. Kipindi cha Juzi ya Kuogofya ni kipindi ambacho kinakuletea hadithi za kusisimua, hadithi za watu ambao wamepitia maisha magumu, lakini jana yao na leo inakuwa ni ya kuvutia. Kumbuka kipindi cha Juzi ya Kuogofya kimeletwa kwako kwa hisani ya MK Foundation. MK Foundation ni shirika ambalo linasaidia sana wale waraibu ambao bado hawajapata nafuu na wale ambao wamepata nafuu. Tunashikiliana ili tuweze kusaidia wengi ambao bado wamenaswa kwenye ulevi. Na siku ya leo kwenye studio niko na mwanadada, lakini kabla ya niwapee kuhusu huyu mwanadada ambaye niko naye kwenye studio, nataka nikukumbushe ya kwamba support yako kubwa kwetu ni kusubscribe, una like, alafu una share hii story. So ukiona hii story imekuvutia sana, haitakuwa bora, unaona pale tu kwa YouTube, una subscribe tu, unaenda pale kwa subscription, unaguza pap, una like, unaweza andika hata comment, unaweza tuuliza maswali hapo na tutaweza kujibu. Alafu pia una share ili watu wengine waweze kuona. Juzi mliona nilikuja na mama yangu mzazi, nikamleta hapa na akapeana hadithi sana ya watoto wawili waliyekuwa walevi. Mmoja wa wale watoto alikuwa mimi. Mama akapeana hadithi vile alikuwa akipitia magumu ama tulimpitishia magumu, na akapeana bado hadithi ya dada yangu. Sasa siku ya leo kwenye studio niko na huyo dada ambaye alikuwa kalewa ajabu. Sasa ukae hapo usikize story. Karibu sana Keziah.
Asante.
Yes. So Keziah is my sister and she's an amazing guest. Huyu ni sister yangu. Lakini between yeye na mimi, mimi ni mdogo. Yeye ako juu kidogo. Na Keziah mimi sitaki kupeana story and I want to acknowledge Auntie Wambui from ako diaspora. We have a lady who is called Wambui ambaye yuko kule, Faith Wambui ako kule diaspora. Huyo ni fan wetu number one, na let me tell you, yeye ndiye alirequest make sure umeleta Keziah kwa studio. So Keziah, karibu sana.
Asante.
Na tutaanza story yetu kwenye ulianza, ama utupe tu ka background kako kadogo.
Nitaanza na kuzaliwa. Nilizaliwa Kericho nikiwa mtoto wa tatu, na kusoma nilisomea Kericho Primary School, St. Patrick's, lakini sikumalizia Kericho. 84 babangu alinunua shamba Bahati, na ndipo tulikuja Bahati. Nilikuja nikiwa darasa la 7 na nilisoma hadi standard 8. Even though nilianza vituko nikiwa mdogo, lakini nilikuwa na vituko nikiwa mdogo, nilikuwa na vituko. Lakini wakati tulikuja Bahati nilifanya standard 8. Kutoka standard 8 nikaenda form 1 New Elimu High School, lakini sikumaliza shule. Nilifika kidato cha pili nikiwa elimu. Na juu elimu kulikuwa na tabia nyingi, hakukuwa na tabia nzuri. Babangu alifikiria nibadilishe shule. Nikapelekwa Busia Kisoko Girls. Lakini kwa bahati mbaya Kisoko Girls nikienda nilikuwa na mimba ya first born. So ilibidi nilishikwa na ugonjwa, nikarudishwa nyumbani. Kukuja wakati nilienda hospitali, daktari akasema niko na mimba. So ilibidi niache shule. Nikakaa nyumbani. Wakati nililetwa kutoka shule, mamangu wakati walinipeleka hosi na dada yake, auntie yangu na brother yangu first born, nikajulikana niko na mimba. Mamangu aliniambia niende niishi kwa auntie yangu. Lakini baba alipokuja Aliuliza mama, na nilisikia Keziah alikuja, ako wapi? Ndio baba alimwambia hakuna kitu kikubwa chenye Keziah amefanya, chenye watu hawajawahi fanya. Kwa hivyo Keziah arudi nyumbani. Nilirudishwa nyumbani, ndipo nilikaa nyumbani hadi nikapata mtoto wangu, first born wangu. Na nilizaa wakiwa wawili, walikuwa mapacha, lakini mmoja aliaga, kabaki na mmoja. Na ilikuwa nirudishwe shule, nikasema hapana, sitakubali. Nikakataa kurudi shule, nikakaa na mtoto wangu first born. Na niliishi tu vizuri nyumbani, lakini nilikuwa kaa, tuseme tulikuwa wasichana wa mashamba wanaitagwa mafala. Nilikuwa kaa fala. Sasa siku moja baba alikuwa, yani babangu alikuwa amenipenda, akanipeleka course ya kushona nguo. Sasa kwa area ya kwetu, area ya center ya kwetu, ndipo nilikuwa nashonea, nilikuwa najifundisha kushona nguo. Alafu kwetu kulikuwa na shida ya maji sana. Na mama walikuwa wamedharau, kwetu kulikuwa na maroli za kubeba mawe, kwetu ni landi mawe. Kuna kuwa na uuzaji wa mawe, kuna kuwa kukichimbwa mawe. So mama alikuwa amedharau sana kutubebwa tuende tukachote maji na watu wa maroli. Na hiyo ndio ilikuwa kwa tabia za kwetu juu hakukuwa maji. So watu walikuwa wanaingizwa kwa roli, watu wakienda kumwaga mawe, mnachota maji area penye mawe zitamwagwa. Sasa siku moja mama akaniambia, "Hey Keziah, jua hii shida imekuwa kubwa. Sasa hata nimekubali uende na zile maroli." Kumbe hao watu wa maroli walikuwa wanangojea tu nitoke. Sasa siku yenye nilienda na roli, sikurudi nyumbani. Ule jamaa driver alisema hapana, amepata chance ya kuniona. Na hapo nikaanzana na huyo mzee juu alikuwa na bibi mwingine. Na venye sikuwa pesa, saa zingine ilikuwa shida. Lakini sasa huyu jamaa ako na mapesa, alianza kunifunika macho na mapesa. Mi pangu niliona do. Sasa tulipelekana, babangu akaona kuna mahali alinidanganya, tukaenda Nairobi tukakaa kaa siku 4. Wakati nilirudi, babangu aliniambia hata utarudi penye unashonea nguo. Akanibadilisha akanipeleka Tao. Kunipeleka Tao, ule jamaa alianza bado kukujaga Tao. Baba alijaribu kuniachanisha na huyo jamaa, lakini baba alishindwa. Palifika mahali ule jamaa alinidanganya hadi nilikuwa na job maili 10, nilikuwa nashona nguo, alikuja akanitoa hapo na akanioa. Wakati nilihepa home nikaenda kwake juu sina nafasi mzuri ya kuonana na yeye juu niko nyumbani, saa nikaona niende kwake. Vile nilienda kwake, hapo ndio nilienda kwake na baba hakuwa anampenda hata kidogo. Wazazi wangu hawakuwa wanampenda. Wazazi wangu walinitafuta wakaniona, wakaniongelesha, huyu mtoto wangu penye umeenda hapo si pahali pazuri. Mimi nikaambia mama yangu, wewe ndio unaona si pahali pazuri, lakini mimi naona ni pazuri. So nilienda nikakaa huko, kukaa huko nilipata ball ya second born. Haya, sikuwa muoga. Huyo jamaa alikuwa na mabibi wengi, mabibi za watu. Yaani hakuwa anaridhika, alikuwa mtu mwenye, yani mwanaume mwenye aridhiki. So alikuwa akitafutanaga na mabibi za watu. So siku moja alienda kwa bibi fulani, friend yangu. Na huyo bibi, mi nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa nakamuaga ng'ombe. Na nilikuwa mama mwenye bidii. Nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa nakamua ng'ombe. Sasa kama leo ilikuwa siku ya Sunday, bwanangu alikuwa akienda kunichotea maji na roli. Sasa vile walienda, walichora na mama mmoja katikati ya wenye walienda na hiyo roli. Sasa ule mama walirudi nyumbani, bwanangu akakuja akaniambia yeye, tulikuwa tukikaa naye Sunday nyumbani, saa zingine apika kuku, tunakaa vizuri. Lakini siku hiyo akakuwa hakai. Haya, mimi nikiwa kwa nyumba nilikuwa najiuliza, yani niko na question mark. Ule mama mwenye walikuwa na huyu bwanangu, bibi mwenzake alikuja akaniambia, Keziah, hey, uko hapa na leo bwanako wako na mama Shiro.
Nikamuuliza kiaje? Wale wameshinda na yeye huko mtoni tukichota maji. Haya, sikuamini. Tukitoka nikisindikisha huyu mama, tukakutana na baba mzee mwingine neighbor wako, mzee mwingine neighbor penye nilikuwa nimeolewa. Akaniambia, Keziah, huko huku na bwana wako wako na bibi wa Girod, wa mama wa PCA wako Gituamba. Kulikuwa na bata hao ilikuwa inaitwa Gituamba. Nikamwambia, he, aje sasa? Na juu mimi sikuwa napenda kurukililia mambo, nilikuwa nataka kujionea mimi mwenyewe. Nilichukua so mbili nikapea brother ya bwana ya huyo mama aende hakikisha amewaona. Ya vile alienda tao, alienda akahakikisha amewaona. So ule mama nilikaa nikienda kwao, jua mama penye alikuwa akiishi kulikuwa na wazazi wa bwana yake. Nilikuwa nikienda huko kumwangalia kama amekuja. Na alikuja kitu 6:30 na kulikuwa kumenyesha, kulikuwa na kagizagiza hivi. So nilikuwa nimepeana maripoti zangu zote huko kwa wazazi. So wakati nilienda huko, nilimuuliza amekuja, nikaambiwa yako kwa nyumba, nikaenda kwake. Nikaona kuingia kwa nyumba tupiganie huko ndani si vizuri. So nilimfanya vituko zenye zilileta maneno mingi juu tulipigana na nilimharibia mpaka wazazi wa huyo bwana yake wakasema hawezi kaa huko, atoke aende. Juu nilimwambia vizuri, mimi nataka leo, mimi nataka kuolewa na bwana yako leo, na wewe uende huko kwenye unapenda. Lakini mama alikuwa my best friend. Ati nikikamua asubuhi ninamwacha kwa nyumba, kumbe hapo ndio anaongea na bwana wangu, na alikuwa rafiki yangu kabisa. Haya, sasa wakati ni sasa kama usiku ndio nimefanya hizo vituko, bwanangu akakuja, sitaki kumuonyesha, nilikuwa najaribu kujikaza nisimuonyeshe kuna kitu nimefanya. Asubuhi mapema kulikuwa na neighbor yetu alikuwa anaitwa, alikuwa baba wa ng'ombe, neighbor penye huo mama anaishi. Akatumwa kwa bwanangu asubuhi, akanikuta nikikamua ng'ombe, akaniambia, Keziah, si unajua vile ulifanya jana? Nikamwambia eh. Sasa nimekujia bwana wako jua hizo story. Sasa hapa ni ujipange. So alichukua bwana wangu wakaenda naye huko kwa kesi. Naye mimi niliingia kwa nyumba nikaekelea maziwa kwa meza nikapack na nikatoka nikaenda nyumbani. Juu nilijua anaweza akarudi aniue. So nilienda home. Kwenda home, madhe akaniuliza aje, Keziah, si nilikuwa nimekukataza hizo story na hukusikia? Nikamwambia mami, sasa mimi nifanye nini? Na juu sasa nimeona venye kunaenda, mimi nikajificha nikakaa home. Nilikaa kwetu hadi wakati wa kupata mtoto. Wakati wa kupata mtoto, bahati mbaya mamangu hakukuwako. Senta yetu penye nilienda nikiwa na uchungu, nikienda kuitana kwa neighbor wenye walikuwa na gari, kumbe bwanangu ako kwa bar hapo karibu. Akajua ni mimi. Yeye mwenyewe ndiye alisema yeye ndiye anaenda na mimi. Akanipeleka hosi. Nikalala hosi, sikupewa mtoto siku hiyo, nikafanya operation the following day. Sasa hapo baba yangu sasa palikuwa na shida ya baba na huyu mwanaume. Baba hataki huyu mtu hata akuje hospitali. Ndio mi sasa nikashindwa nitafanya nini. Hosi yenye nilikuwa siku moja usiku, bwana huyo mwanaume alikuja na rafiki yake. Wakiwa wamekaa hapo kwa kitanda, babangu naye akakuja usiku kuniona. Vile baba alifungua mlango wa hosi, hawa ndiye aliona mbele, babangu hakuingia hosi, alipotea. Kupotea akakuja home, akaambia mama, nisitaki kusikia maneno zake, sijui nini. Akaongea maneno mingi. Na akaenda kwa sister yangu ule mkubwa. Sister yangu mkubwa akaamkia asubuhi mapema hosi. Akaniambia, Keziah, kwani unakasirisha baba? Nikamuuliza kiaje sasa? Mbona unakubalisha huyo mwanaume akuje hosi? Nikauliza sister yangu, sasa mnataka kuniua nikiwa hosi. Unajua naweza nikakunywa hizi dawa zote mara moja basi niondoke. Kwa sababu unategemea aje nitoke hosi, niende nikataze huyo mwanaume kukuja hosi? Si baba alikuja, alikuta nikimwambia sirudi kukuja hosi. Na mbona saizi anakuwa mkali kwangu na yeye atakuja kuona mtoto, yeye anakuja kuniona kama niko uhai. Naye huyu mwanaume anakuja kuona mtoto wake. So hapa nitafanya nini? Ndio sister yangu alini understand na nikarudi home. Kurudi home Nikapelekwa, nikatoka hosi nikakuja home. Kukuja home ndio tulianza kusumbuana sasa na ule bwana tena. Anataka mtoto, anataka nirudi kwake. Sasa hapa napo babangu akakuwa mkali kabisa. Wakati mtoto alifikisha kama tuseme kama mwaka hivi, babangu aliona hapa lazima atumie kifua. Babangu akaniongelesha, nikaona hapa sitakana babangu, afadhali nikane huyu mtu. So ilibidi nikane ule mtu. Babangu tukaenda kwa Chief James, tukafanya kesi. Chief James akasema hiyo kesi haiwezi. Tukapelekwa kwa Chief Kanywa, ule alikuwa mkubwa. Kwenda huko, mi nikasema mi nataka tuachane na huyu mtu na achane na mimi. Naye jamaa anasema ajui makosa yangu, kwa hivyo yeye hataki kuniwacha. Tukapewa 8 months. 8 months nikaona hapa sasa lazima nijisaidie. 8 months, naye mtoto wangu alikuwa karibu kufikisha 2 years. Nikaona kabla hizi 8 months ziishe, huyu jamaa atani attack. So hapa lazima nijue venye nitafanya. Mama mwingine, msichana mwingine wa kwetu alikuwa anaishi Freria. Akakuja, alikuwa ananunua mayai. Tukaongea na yeye, nikamwambia nataka kuhepa home, unaweza ukanisaidia? Akaniambia yeye atakuja tuishi na wewe Freria. Mimi nikaona ni vizuri nitoroke home. Mamangu akanituma soko, nikabeba watoto tukaenda nao soko. Mimi hapo ndio nilionea laini ya kuhepa, nikahepa home. Nikaenda Freria.
Au kurudi home kutoka soko na watoto?
Hapana, watoto si walienda nyumbani. Alafu sasa mtoto wangu mdogo anajua kuenda susu, sasa hivyo nikaona sasa amekuwa mkubwa, acha sasa mimi nijitoe ndio nisaidie babangu. Juu hapa niliona laana itanikula. So nilihepa nikaenda Freria, sikupata mazuri, si ati nilipata mazuri kwa huyo mama, lakini alinipea tu accommodation, nilikaa kwake. Nikaenda akanitafutia kazi ya kilabu, nikapata kilabu Freria, nikaanza kufanya kazi kwa kilabu. Na the first person kunitafuta na kuniona ni baba yangu. Baba yangu ndiye alinitafuta na akanikuta kwa bar. Na akakuta niko poa. Nikakaa kwa bar. Alafu sasa venye ilifanya nitoke kwa hiyo kilabu, ule mwanaume bado alikuwa ananitafuta, akanipata huko. Nikajaribu kumhepea, nikamhepea. Akakuja mara ya pili. Sasa nikajua hapa hata hii bar nitatoka. Nikatoka hiyo bar, nikaenda bar ingine inaitwa The Beach. The Beach ilikuwa STEM junction ya pipeline hapo hivyo. Palikuwa na bar ilikuwa inaitwa ya Karega, lakini ilikuwa inaitwa Beach.
The Beach Hotel.
The Beach Hotel. Nikaenda hapo. Hapo sasa nikaendelea na kazi yangu. Nikaendelea na kazi yangu. Ule bwana bado alikuja kunitafuta huko. Na sasa hapa mi chenye napigania sana ni ile laana ya baba yangu. Juu alisema nisiwahi tumia hata shilingi ya huyo mtu. So hapa lazima nikuwe mjanja. Sasa penye nilifanya makosa kubwa, nilikuwa na boyfriend mwingine, alikuwa anafanya Barclays Nakuru. Akaniambia ako na bar flyover. Sasa akaniambia nitoke huku anipeleke kwa bar yake flyover. Mimi nikaenda kwa bar yake. Wakati tulienda flyover kwa bar yake, tukakuta kulikuwa na visanga hadi msichana wake ameuliwa wa job. Sasa nikamwambia, "Hey, hii hapa sitakaa." Akaniambia hapana, fanya hivi, nikupeleke Rukuma kwa beste yangu mwingine. So unapelekwa mahali sijui. Mimi nikapelekwa kasenta kanaitwa Rukuma. Ako ndio kalinikoroga. Hapo ndio nilikunywa pombe. Kulikuwa na Rukuma ilikuwa singeweza kukaa hivyo. Lakini even though pale kwa ile baa ya mbele nilikuwa nakunywa, lakini pale penye nilikunywa pombe mbaya ni Rukuma. Juu sasa hapa nimetoka home kabisa, sijulikani, sina ID, hakuna mwenye ananijua huku. So nilikaa huko mafichoni for 3 years. Kwa hizo mafichoni huko nilikuwa naishi, nakaa siku mbili job. Nilikuwa nafanya kwa bar inaitwa View Popular.
Ninafanya kazi siku 3, siku ya 4 niko polisi. Nimeshikwa. Nilishikwa kama mara 20 for 3 years. Ya mwisho yenye niliona kabisa nitakufia mambo za polisi ni wakati nilishikwa nikapelekwa police post ya Kimende, nikaenda kupigwa. Nilichapwa vita, nikaona sasa hapa lazima niseme penye niko. Nilitafuta mtu mwenye anaweza akanifikishia maripoti home. Mwenye nilitafuta alipeana maripoti. My brother yangu alikuwa anafanya Nyayo, kwa Nyayo bus. Akaambiwa, ndio baba akajua, akaambiwa. Baba kuambiwa, babangu ndio alikuwa mtu wa mbele kuja kunikuta. Akakuta nitolewa polisi kama jana. Akaniongelesha, mi babangu venye aliniona, nilikunywa pombe ndio niweze kuongea na yeye, nilikuwa mlevi, nitulilia. Sasa
Hebu kidogo kabla tuendelee. Mtazamaji, kama unasikiza hii story yote ya Keziah, pana nataka tuende tukishika key. Pana huyu mzazi. Kuanzia A hadi mwisho. Umesikia pana mzazi fulani mwenye ninajua hata kwa comment watu watasema alikuwa baba mbaya, kwa nini alikuwa anakukataza huyo mwanaume? Na kuna wale bado watasema this was a true father. So that's the kind of dad. Keziah, sasa mko pale Rukuma.
haya tukiwa Rukuma, lakini tuseme kwa nini Rukuma nilikunywa pombe sana kwa miaka 3 kama wazazi wangu wajui penye niko. Kwa hivyo niliishi maisha ya ulevi, ile yenye ninakaa nisifikirie chochote. Lakini venye nilipata mashida mingi nilitafutana home. Na mwenye alikuja ni baba yangu. Tukaongea na baba yangu, akaniongelesha, lakini aliniangalia akaona hataweza kunitoa huku. So alikuja nyumbani akaniletea mama. The following day yani mamangu ndiye alikuja. Na nafikiri mamangu akikuja alikuwa ameambiwa usimuache aende hata choo. Mkuje na yeye tu vile utamkuta. Na hivyo ndio nilikuja home. Kukuja home naye baba alikuwa anangojea nikuje nyumbani. Kukuja akanicholea, akaniambia usiwahi pita. Nilionyeshwa Njoro, Stem, Kambazi kama hatuko kimoja. So niishi nikae Nakuru, nikuwe within Nakuru, nisiende mbali. Juu labda walistuka kwa hizo miaka 3 hawakuwa wananiona, maybe waliona nitaenda mbali. So nilikaa home, nilikaa nyumbani, na sasa nyumbani hapo ndio nilianza ulevi. Ndio ni kama mmenikataza kwenda, sasa mtaniona. So nilianza kukunywa machang'aa juu hata pesa sina.
Nakumbuka Keziah, kabla tujaendelea sana, ni wakati kuna time ulituita Freria, mi na my brother Mungai. Hiyo ni time, hiyo ni before uende huko.
Hiyo ilikuwa before.
Hii ni time yenye ulienda ulikuwa.
Sasa hiyo ni life ya mbele. Hapo nilikuwa kwa Karega, hapo hata sikuwa mlevi sana.
Oh. Although hiyo siku nakumbuka mulilala chini, sisi tukalala kwa kitanda na mliingia usiku sana mkiwa walevi.
Juu ya kutoka job na saa hizo unajua wakati nilikuwa yenyewe Nakuru nilikuwa nimependa disco. Nilikuwa mwanamuziki, nilikuwa napenda kudance. So nilikuwa naenda madisco. Hata wakati nilikuwa Rukuma, nilikuwa nikiendaga Limuru kuimba, nilikuwa napenda kuimba sana.
Na ulikuwa una smoke sigara ya embassy.
Yes, mild. I was a chain smoker kabisa.
Ulikuwa vutasi.
Na sasa wakati nirudi nyumbani, nirudi sasa kwa mapombe za kienyeji. Hata bora tu nilewe. Hata sikuwa najua natumia gani, singekuambia natumia. Kitu tena nilikuwa nachukiaga mapombe za kupikwa na unga, hizi mabusaa. Nilikuwa napendaga kitu plain, yani pure, kitu machang'aa, pombe kali. Na nilikunywa chang'aa kwetu. Na unajua penye ninakunywa hizo chang'aa ni area ya nyumbani. Kuna wazazi, kuna mabradha zangu, na singeolewa.
Kwa sababu hata mwenye alikuwa anajaribu kunioa, yani nilikuwa mwana vita. Nilikuwa napiganaga sana. Nilikuwa napenda vita na si kupenda. Niliishi wakati niliachana na bwanangu, kuna kitu ilinishika kama depression. Hebu nirudie hapo hivyo. Nilishikwa na heartbreak. Niliumia sana kwa sababu sikudhani ati huyo mtu venye nimekaa na wazazi wangu na nimekataa kusikia wazazi wangu, ati huyu mtu kuna wakati atanigeuka. So nilikuwa na uchungu, sikuwa napenda wanaume hata kidogo. Mi vita yangu ilikuwa kupiga wanaume, sikuwa napenda mwanaume karibu na mimi. Na ndivyo nilikuwa more active juu nilikuwa natafuta kazi za kufanya nisifike mahali ati nitaomba mwanaume pesa. So nilikuwa napenda yani tungekaa nao, lakini nilikuwa nataka kukaa nao kama mimi ni mwanaume kama hawa. So sikuwa nataka wanichukue kama mwanamke. So niliishi na ile heartbreak na depression ya uchungu. Juu nilikuwa nashindwa. Yani nilikuwa na uchungu sana juu nilikuwa nikiona everybody, kila mwanaume nilikuwa nikiona anakaa kama huyo mwanaume mwenye alinioa. Alikuwa amenioa alafu akakosa kukaa vizuri na mimi. So nilikuwa nachukiaga men kabisa. Nilikuwa na uchungu. Na wakati mmoja, yenyewe kusema ukweli, mi nilitesa wazazi wangu. Nilitesa wazazi wangu sana juu either nipigwe, nitakuja home. Ama saa zingine nimekosa pesa za kukula, nitakuja nijifanye katoto kazuri sana na nipige magoti, niombewe nimeokoka, na saa hizo si nitakula. Lakini by 5 sitakuwa kwa nyumba, nitakuwa nimeng'oka. Juu nayo 5 nilikuwa nafurahiaga mapombe za kwetu. Ukienda mapema kwa nyumba ya pombe, utakunywa pombe za bure za mbele. So kama sina ya lock, lazima nitatoa lock. Na yani nilikuwa mwana vituko. Juu nakumbuka kuna wakati, wacha nipeane tu kwa mfano kitu kamoja. Kuna wakati brother yangu ilifika wakati wa kufanya harusi. Brother yangu alikuwa mdogo, mdogo wangu kabisa. Sasa nilishindwa na juu nimeitiwa.
Hebu Keziah, kabla hujafika hapo, unajua hii kutransform from hivi venye ulikuwa, nataka mnikubali tu, najua nimeinterfere na the story, but mnikubali tu nieleze ya kwamba when Keziah came from the town na huko kote kule anasema, hata wakati alikuja nyumbani, I remember ulikuwa unaniuliza because ulinipata mimi nikivuta sigara. Kumbuka hii maneno yote hii akiwa Kiambu, hiyo kwenye anaenda huko kwenye alikuwa anaenda, I was still a small boy. Lakini sasa amenikuta mimi nilianza kusmoke nikiwa class 5, something that I'm not proud of. But hapo ndipo nilifunzwa kuvuta sigara. Na wakati ulikuja, wewe ulijua ninavuta sigara. I'm the person ulikuwa unauliza ni sigara gani ingine naweza pata. I think ulikuja ukiishiwa, akakuja gradually, pesa ikiisha. So that's what happens. Wewe utajiona wewe bado ni wa class, ati unaenda ukikunywa hivi. But mi venye sister yangu alikuja, because mi kutoka Nairobi, alikuwa tukua jua ametoka Nairobi. Kiambu, we used to call Kiambu past Naivasha, we used to call it Nairobi. Na alipokuja alikuja akiingia akaingia akaingia hadi akaingia huku kwa machang'a. Sasa nimejaribu kuleta hiyo story ndio watu waelewe ati ni kutoka umetoka mahali penye palikuwa na hadhi ama palikuwa na heshima, sasa umekuja umeingilia hizi chang'aa. Sasa tuko kwa story ya chang'aa. Usione kwa nini amekuja akageuka haraka hivyo. Na nitakukumbusha tu, kama una watch this program, kindly guza hapo kwa kusubscribe. Una subscribe, ulike na ushare na mtu mwingine ndiye aone harusi ya brother yako mdogo.
Sasa kwa harusi ya brother yangu mdogo niliitwa. Haya, unajua kawaida mavazi, na nilijua nyumbani siwezi kosa nguo. Kuna sister yangu mmoja anaishi Kiambu, kuna nguo alikuwa ameleta nyumbani, anahang kwa, tulikuwa na kwa bedroom yetu kwa sasa yenye nilikuwa nikilala siku hiyo, juu saizi niko na kwangu, penye kwa wardrobe alikuwa amehang nguo yake ya blue, nguo ilikuwa smart sana na viatu za white. So nilijua sasa hapa lazima nicheze kama mimi. Nilichukua ile nguo na nikachukua viatu, pia palikuwa na kahandkerchief.
Nilizibeba zote.
Na hizi ni nguo zile ametengeneza za harusi.
Zake ameplan venye atakuja kutoka Kiambu, akitoka kuchukua msichana Nyahururu atakuja achange. So mimi nikavaa vizuri na nikasimama sasa nigojee harusi, muharusi. Nikiwa kwa senta mahali sasa gari zinakuja za harusi, sister yangu aliniangalia akakuta nimevaa ile nguo yake ya blue. Nimeng'ara, nilikuwa nimeng'ara sana. Na sasa hapa ndio ni yani ni tuseme mi ni mlevi. Already nimesha kunywa ya kunini ya kufanya mavitu kuna nitafanya. Na sasa juu nilijua sijui ni nguo ya nani nimevaa na lazima atajitokeza. Sister yangu aliniona, nafikiri hata alilia. Mi harusi yangu nikasherekea harusi vizuri sana juu nilimia hata kwa hiyo harusi nafikiri mimi ndio niliimbia brother yangu vizuri sana. Niliimbia brother yangu vizuri sana na nguo ya wenyewe.
Alafu, okay, Makiu mtazamaji, because this is supposed to be funny, eh? Makiu, hii harusi yenye anaenda, she have never been there because also me hata mimi sikujua harusi ya brother yangu vile ilikuwa. No, nilijua kidogo, at least mimi nilikuwa nakuwa involved. Huyu alikuwa mlevi chakari, hata hajui vile inapangwa. Yeye tu kwa chang'aa tu anaambia watu brother yangu anafanya harusi. And it was a ceremony. So hii nguo hata asilete hivi hivi, ni nguo ya mtu ameiba, ya sister yangu mdogo, ilikuwa ni sister yetu mdogo. And you imagine haishi nyumbani.
Yes.
Ye ni wa Kiambu, amejipanga in advance. Ehe.
Mi sasa kwa harusi nikasherekea harusi. Sasa ikafika nilidansia brother yangu vizuri sana.
Tupe hapo kwa kudance.
Hata watu walienjoy yenyewe venye nilidansia brother yangu. Na ikafika wakati nikakuwa kaa Asha. Nilikuwa kaa Asha juu sitaki kukaribia wa masista wangu juu sijui nguo ni ya nani. Na wote ninaona wako ni wakali, wote wananiangalia na macho mbaya. So hakuna mwenye nataka kukaribia. Nakaa kando, nakaa mbali nao. Na sasa ndio ni wachafue kabisa kabisa. Palifika mahali penye watu wakikula. Mi kuangalia chakula za hawa wenye wameoana sasa wazazi wa msichana juu brother ndio wangu, naona chakula za kina mama yangu ni ziko na white mingi sana. Na hizi za hawa naona kuna ma brown brown. Kwa nini? Nikauliza, na hii harusi yote si brother yangu ndiye amepanga? So mama yangu ndiye anafaa kule poa kuliko hawa. So ilibidi ni challenge manini niingie kwa kuserve. Sasa wenye wana serve niliwaweka kando kwanza pending. Ni serve wazazi wangu. Nilichota zile chakula za udhoni, zinaitwa za udhoni. Nikachotea kina mama na marafiki zake chakula za udhoni. Sasa sister yangu hapa wananipangia. Wanashindwa sasa wao ni wezi. Lakini wanafikiria venye wanaweza wakanifanya. Mi kuserve after kuserve, kumbe walikuwa na kampango ati after harusi watadidanganyililia niende home wanipige. Lakini hawanijui. Mimi wakati harusi nilipeana chakula nikajua already nimeshafanya mess. So sasa hapa siko na nikakula nikatoka nikaenda. So walinitafuta hawakunipata. Mimi nilienda. Sasa nilikuwa na vituko mingi mingi sana juu kuna wakati nakumbukaga juu mimi kama babangu alikuwa ananipenda sana. Babangu najua ananipenda. Lakini kuna wakati nilienda nyumbani. Nikaenda kutolea babangu ukali anipee pesa. Babangu akaniuliza aje, already watoto wangu wanaishi home. Sasa wewe, badala uniletee pesa, wewe nikuje kuniitisha pesa. Nikasumbua baba yangu sana. Baba yangu alienda kwa nyumba akatoa nyahunyo. Kiboko. Alikuwa na nyahunyo. Akatoka nayo. Alikuja akanitandika hiyo nyahunyo moja na hapo nikashindwa, kwani baba tena amenigeuka? Na venye babangu alikuwa ananipenda. Sasa juu ya ile hasira nilitoka nyumbani mbio nikaenda kujirusha kwa shimo. Sasa kwa ile shimo niliteremka kwa kware niende nijirushe kwa shimo. Naye brother yangu mdogo alinifuata. Lakini juu nilikuwa najipenda, sikujirusha kwa shimo. Nilijifanya nimeenda kujirusha lakini nili divert, sikuenda kwa shimo. Na wazazi wangu nawapenda, niliwapenda sana, ninawapenda. Juu siku yenyewe sikuwa napenda mamangu. Mi mamangu sikuwa nampenda. Na ningekuta mama yangu na masista zake wataniona. Juu sikuwa nawapenda.
Juu nilikuwa najuaga already wananiongelea. Mi sijui nilikuwa napendaga nani. Sikuwa najielewa juu wamama siwapendi, sipendi wazee wa baba. Wa baba nilikuwa napenda babangu tu. Mi hakuna mwenye singetukana, hakuna mwenye singeongelesha vibaya. So ningeona akina anti wako nyumbani, nilikuwa naongeaga vitu mbaya mbaya juu siwapendi. Kwa chang'aa hiyo story nikasema inaweza ikachukua mwaka mzima juu ni miaka kama tuseme miaka 17 kwa chang'aa. Miaka yenye niliishi kwa chang'aa. So kwa chang'aa nilifanyaga vituko area ya kwetu hadi sijui nani alikuwa ananipenda. Mi ningekutana na wamama hivi barabarani watoro waniondokee. Juu lazima kuna kitu nitawafanya. Na kuna wakati mmoja nakumbuka kuna jamaa alikuwa neighbor, bibi alikuwa neighbor, si mama alikuwa neighbor yangu, lakini boyfriend yake alikuwa anakuja kutembea. Siku moja huyo jamaa alikuja akaniuliza aje, ati yako wapi malaya mwenzako? Sasa vile alikuja akaniuliza ako wapi malaya mwenzako, hakuwa ananijua. Nilimrukia tukaanza kupigana. Lakini bahati mbaya alinigongesha kwa ukuta. Nikagongwa hapa hivi. Hapa nilikuwa na scar kubwa sana. Hata ilikuwa imeshonwa, sijui kwenye ilienda. Mi venye nilikumbuka baba yangu. Siku hizi baba yangu hanipendi. So nitafanya nini? Tena nikipiga nduru na ni asubuhi. Nikatoka mahali penye nilikuwa naishi ni upande wa juu, nikateremka nikipigaga nduru, nikisemaga wazazi wangu mlinidharau. Mlisema watu waniue, sasa nimeuliwa. Na damu saa hizo inatoka. Nilikuwa nimejaa damu. Sasa kwenda nyumbani mamangu venye alisikia nduru na kelele akajua ni mimi. Akaambia kuchungulia kwa dirisha akaniona na madamu. Akaambia baba ona ameuliwa sasa. Sasa babangu vile alitoka, alikitu ya mbele aliniuliza ni nani? Nikamwambia. Babangu alichukua step ya kunipeleka hospitali. Sasa ni kutafuta piki ama wajue venye watanipeleka. Sasa vile babangu aliniambia ni hosi, kabla atafute nini ya kunibeba, nilikuwa mbele yao. Mbio. Kipiga nduru saa njia ya maili 10 hosi. Sasa babangu naye wako na huku na kijana wangu na piki wakinitafuta. Wakanifikia, wakanibeba, wakanipeleka hospitali, kwenda hospitali. Tukaambiwa kwanza P3. Nikaambia daktari, wewe huoni ni damu inatoka, kwanza uzuie damu kutoka ndio twende huko tukachukue P3. So nitibu kwanza. Na baba akasema yeye anafaa kwanza msaidie kwanza. Nikaenda nikalalishwa. Sasa ule daktari wakati ananishona nilikuwa namwambia na wewe ujuage mimi ni binadamu, mimi si mnyama. Kwa hivyo unidunge pole pole. Sasa baba ilibidi nishikwa, nilikuwa nimeshikwa mikono hivi ndio nikubalishiwe nishonwe. Nikashonwa. Kwenda hospitali, kwenda huko polisi kuchukua P3, tukakuta ule jamaa alienda mbele. Sasa ule jamaa ndio polisi wakasema kumbe ameacha ameua ndiye amekuja kuripoti mbele. Lakini aliadvisiwa na watu, enda juu mtoto ukikutwa na watu wao, kwa hivyo wewe jipeleke mbele. So bado mapolisi walizidi kumtafuta. Hakuachilia, alitafutwa lakini alipotea akaenda Kisii, kwa Mkisii. Na nilionyesha babangu amepitia masaibu juu yangu.
So mtazamaji, Keziah fikisha hapo. Mtazamaji, that's Keziah, na hiyo ume notice ni kionjo, eh? Bado kuna story. So catch up on part 2 ya hii story ya Keziah. Make sure umeitafuta the part 2 ya hii story because Keziah taja kupea story. Kuna story. She's my sister and I know. Ndani kuna hadithi. So tutafika hapo. Kumbuka nilikuambia kipindi cha Juzi ya Kuogofya kimeletwa kwako na MK Foundation, na ni shirika ambalo lina deal sana na hao watu. Tunajaribu sana kusaidiana na hao watu wenye waliwacha pombe na wale ambao bado wanatumia pombe ama madawa ya kulevya. That's what we are doing. Na sisi huwa hatuna donors, ni sisi ujikakamua. So the only thing you can donate for now ni kusubscribe na kushare his story so that we can continue reaching out to very many people. Thank you very much. See you next time.